Wanadhani ya si bongo lala,
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
wanadhani ya si bongo lala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punde imechoka sana.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get.
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Nataka nikwambie ile kazi umetuambia ya Kiambu, out of the housing fund, ile pesa tumeweka Kiambu is a total of 46 billion yenye inafanya kazi hapa Kiambu, na tunakushukuru na tunakuambia uendelee na hiyo kazi. Kazi ya kelele isikuweke uoga hata kidogo, sababu ile kazi tulikupea ni hiyo ya maendeleo. Asante, Mungu akubariki.
Watu wangu wa KBB 10 bila break. So tour ya Mount Kenya imeisha leo. Huyu ni Ichung'wah akipigiwa kelele hapa Kiambu kwa kaunti yake. Hiyo inakuonyesha aje? Inakuonyesha Mount Kenya mambo ya Ruto hawataki kabisa. Lakini Ruto ako na miaka 2 zimebaki. Na huyu ni mtu mwenye ako determined, kwa sababu ingekuwa mtu mwingine, hata ingekuwa maybe mimi ama wewe, upigiwe kelele kwa rally moja ungeendelea nayo. But Ruto ameendelea mpaka amemaliza despite hizo makelele zote. Na Wamuratha pia amepigiwa kelele. So in short, watu wa Mount Kenya hawataki MPs wote wenye wako side ya Ruto na Ruto mwenyewe hawataki. So it's up to Ndindi Nyoro, Gachagua na wale MPs wenye ground yao iko poa, wajue kama ni chama watatengeneza ama wataonesha watu wa Mount Kenya mahali pa kuenda, kwa sababu hawa watu mambo ya UDA ni kama wamemalizana nayo. Pesa nazo wamekula, nimeona vile wamekula pesa, lakini sasa time ya kuongea hawakuwa wanapea chance hao waheshimiwa waongee. Na kuna waheshimiwa wenye bado wako na goodwill, kuna wenye wamekuwa wakiongea kama Kindiki ameongea ongea, but Ichung'wah tumeona Wamuratha, hao ndio wamekuwa na difficulty Mount Kenya kuongea. Na pia Cecily, gavana wa Embu, wamekuwa na ugumu kubwa sana kuongea. Hata sijaona Karen Nyamu akipigiwa kelele ama kuongea after kufanya ile video yake ya kitusi watu wa Mount Kenya, sijaona akipigiwa kelele. Lakini Ichung'wah bro, uko na kazi ngumu sana ya kufanya. Anyway, Ruto kuna miaka 2 za kujipanga, enda ujipange. Nimeona video hapo ukisema hata wakikutoa ni sawa, utaenda kulima. So yeah, I think imekuwa clear that side of Mount Kenya, that side of Kenya doesn't want anything to do with UDA. Raila naye amekuwa Coast akisema kujiunga na Ruto ili asaliti wa Kenya, na ana promise wa Kenya 2027 ODM itakuwa kwa uwanja, meaning watafield presidential candidate. Lakini ODM kuna kitu yenye huwa sielewi. So mbona huwa mnaenda elections? Kwa sababu after kila election huwa mna find a way ya kuingia kwa serikali. Mimi sijaielewa. Anyway, hivi ndio nita wrap up hiyo tour ya Mount Kenya. Imekuwa poa, Ruto amejionea wale MPs wanamdanganya, ground iko sawa. Wakimwambia to impeach Gachagua, ground iko sawa. Yeye mwenyewe ameenda akafeel. So I think since unasemanga umekuwa kwa siasa for long, time to strategize, time to do your homework, time to, kama ulimanage kununua MPs wa ODM ukanunua Raila, maybe utazana na Mount Kenya. Hapo ndio tutajua kama we ni political heavyweight.
Watu wangu wa Kiambu, aye. Kimani Ichung'wah Nyeri anaongea vibaya. Watu wa Kiambu wanapiga simu. Huyo ni wetu, mtu achie, atafika tu nyumbani. Anaenda pale Laikipia anaongea vibaya.
Watu wa Kiambu wanapiga simu, tafadhali watu wa Laikipia, huyo ni wetu, mtu achie atafika nyumbani. Watu wa kila mahali, Embu, Tharaka Nithi, Meru. Sasa leo alifika Kiambu kwao. Hey, hey, KIMANI ICHUNGWA alijaribu kutoa tu kichwa juu ya gari. Sasa ku exaggerate. Acha leo niachie hapo, mniambie kwa comment mnasikia aje KIMANI ICHUNGWA akionyeshwa dust kwake kwa mlango nyumbani Kiambu. Mniambie hapo kwa comment. Mimi sitaki kuongea zaidi hapo.
Nataka nikwambie ile kazi umetuambia ya Kiambu, out of the housing fund, ile pesa tumeweka Kiambu is a total of 46 billion yenye inafanya kazi hapa Kiambu, na tunakushukuru na tunakuambia uendelee na hiyo kazi. Kazi ya kelele isikuweke uoga hata kidogo, sababu ile kazi tulikupea ni hiyo ya maendeleo. Asante, Mungu akubariki.
Kawaida tu ni maneno ya siasa, ndio hivyo, lakini tunasonga tukisonga, si namna hiyo? Otherwise mimi tuko na MCAs hapa wengi. Wape makofi ya MCAs wa area. Asanteni sana. Basi watu wa hapa Gatamayo, watu wa Lari, watu wa Kiambu, mimi nataka niseme asante sana.
Lakini wazee usikii saa sisi na yeye tunakuanga na amri jeshi mwingine wa maajabu. Sasa si unajua kuna siku alikuja akasema ati akimaliza miaka zake ataenda kukua pasta. Na saizi anasema 2027 asipomaliza, oh by the way hatakuwa amemaliza miaka zake. Akishindwa ataenda kukua mkulima. Uanga ni mbaya. Sasa unajua leo mazee ndio alikuwa anamalizia malizia hatua yake pande za Mount Kenya, na kama kuna mtu ameona siku mrefu imekuwa ni KIMANI ICHUNGWA kutoka Nyandarua, Tharaka Nithi, he aya kuja basi hapa Kiambu. Kiambu mazee usikii KIMANI ICHUNGWA hata hajamaliza 90 seconds. In fact ameongea tu lines tatu. Hapa Kiambu mambo ya housing 46 billion. Rais usisikize makelele, asante sana kwa kukuja huku. Like yani huyo ni KIMANI ICHUNGWA kwa mtaa yake. Yani amri jeshi ameona watu wa Mount Kenya wakitoa KIMANI ICHUNGWA nguo. He, basi KIMANI ICHUNGWA very soon atarushwa nje na itakuwa ni sherehe kubwa sana. Kama kuna mtu mwingine pia mwenye ameona ngori ni women rep Anne Wamuratha. Na mimi sasa nikashangaa kama hawa ni ma women rep wawili already wameshabuiwa. Unacheki ule Faith wa huko hivyo pande ya Nyandarua na huyu wa huko hivi pande za Kiambu. Sasa women rep by the way wanafanyanga kazi gani? Like inakwanga women rep kwa story, like ana represent wanawake kwa story za siasa ama ana represent wanawake kwa story za nini? Like role Anne Wamuratha mwenyewe ukiweza muuliza kazi ya women rep anaweza kuambia nini? Juu ase mazee wanakuanga wamefocus na mambo ya siasa. Mi hata hizi women rep kama lazima zikue, wangetafuta watu kama mamatron, wale wa shule, wale wenye sio wanasiasa, wenye kazi yao ni kusukuma nini. Juu sawa Muratha mazee ameonyeshwa siku ingine mrefu mbele ya amri jeshi, wanga ni very bad. Lakini sasa amri jeshi ni ya Kibonga alikuwa anasema si mlinipatia kazi ya elimu nikaajiri walimu 76,000 ajira hiyo saa ni employment, hapo saa ni mambo yake ya housing. Aya, kuja mambo ya barabara. Na tunajua hata vile amekuja Mount Kenya, hakuna region ameenda akakosa kuonyesha wasee prowess yake ya kujua mabarabara mazee. Kilimo, hii fertilizer mlikuwa mnanunua 7500, saizi ni 2500. Maziwa alikuwa anasema vile kuna guaranteed minimum return. Na unajua sasa hapa hivi kwa guaranteed minimum return ndio penye alikuwa ameleta juu siku ingine na Gathoni Wamuchomba, because yeye alikuwa anasema that Ruto akibonga na wase wa press ile Tuesday Monday ndio aingie saa kuvisit watu wa Mount Kenya Tuesday, alisema that saizi maziwa inachezea 53, lakini wa Muratha asi sorry Wamuchomba naye akimcounter alikuwa anasema that maziwa ni 47 48. Sasa amri jeshi ya Kibonga alikuwa anasema that hii 47 48 ni kampuni kidogo zinalipana, lakini yeye ameshaamrisha KCC itake hiyo role. Lakini sasa ndiye akuje kusema mambo yake ya kukua analima, alikuwa anasema that 2027 ndio penye mtihani bana itafanywa. Kila mtu amepatiwa kazi yake, MCAs, MP, magavana na pia yeye kama amri jeshi. Kama upiti mtihani, yeye akasema anaingia kulima. Wanga ni mbaya.
To our top stories tonight, President William Ruto's allies, among them the National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah, faced the wrath of hostile crowds at a rally in Nyandarua County, where leaders from the region who supported the ouster of the former Deputy President Rigathi Gachagua were booed by residents. Speeches by Ichung'wah and Laikipia East MP Mwangi Kiunjuri were cut off by angry crowds that heckled them. Emmanuel Too reports.
Horerai, niĩ ndigambagĩrĩrwo. Hawa watu wa Kware, Mheshimiwa Rais,
He took to the podium with gusto, but the crowd quickly turned hostile against the National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah in Ol Kalou, Nyandarua County.
Inajengwa hapo, ikiwekwa kabro, ipewe hawa vijana affordable housing.
Ichung'wah's voice drowning in the noise, forcing him to cut short his speech, which had seen him switch from English to the local dialect.
Niĩ ndiendagĩrio guoya, nĩguo kana tiguo? Mwathani amũrathime, asanteni sana. Aya.
And when he got a favorable ground in Murang'a County, Ichung'wah commented on the heckling incident.
Kelele wapige, sisi tuangalie mambo ya kazi, au sio? Si ndio? Siasa ikifika tutakuja tuulizane mbunge amefanya kazi gani. Wale wa kelele tuwaachie kelele, wale wa ndevu tutawanyoa ndevu, na mwenye anataka kumea ime.
Nyandarua Woman Representative Faith Wairimu Gitau also running into headwinds with a charged crowd in Engineer Modern Market Kinangop, Nyandarua County. She too was forced to shorten her speech.
Asante sana Mama Faith.
Laikipia East MP Mwangi Kiunjuri also joining those who are having a bad day in the president's tour of the region.
Hamjambo tena.
But it was not all gloom and doom for the ruling camp, as Maragua MP Mary Wamaua, a key ally of the former Deputy President Rigathi Gachagua, appeared to shift her loyalties.
Right from November we were talking with Professor Kithure Kindiki na ako hapa. Your Excellency, kutoka December tulikuwa tumeanza kuongea na wewe na nikakwambia, Your Excellency, wewe ni rafiki yangu, isipokuwa tu ni hapo kidogo, kuteleza sio kuanguka. Niko hapa nitumie kama kada yako ya mkono. Your Excellency, nilianza hii maneno ya kusema lazima tukue ndani ya serikali kutoka Januari, wakati nilikuwa nasungusa maneno ya basari.
Rafiki yetu ambaye alikuwa amepotea kidogo amepatikana, anaitwa Mheshimiwa Mary. Mnataka Wamaua wafanye kazi na William Ruto?
Haya, sasa tufanye namna hiyo. Asante sana. Basi huyu wa Maua mimi nitafanya kazi na yeye. Tumekubaliana ya kwamba hatutaki siasa ya ukabila na chuki na migawanyiko.
President Ruto also dismissing the move by the control of budget Margaret Nyakang'o to put brakes on bursaries by county executives.
Sisi tuna request national government ipatie ruksa counties government ziendelee kupatiana bursary hapa Murang'a. Your Excellency, iko barua iliandikwa na control budget, akasema counties ziwache kupatiana bursary.
Mimi sikubaliani na ule mama ambaye alisema, huyo controller budget alisema ya kwamba ati county governments hawafai kupatiana bursary.
The president's tour of Mount Kenya region continues Friday.
Mimi ningetaka niseme ukweli. Unajua ni vizuri tuseme ukweli. Tunafurahi kwa sababu rais amekuja, na hii wiki imekuwa nzuri kwa sababu tumepata marupurupu. Tungetaka awe akiendelea kuja kwa sababu akija marupurupu yanapatikana na tuna furaha. Lakini mwito ni ule ule, tuko pale pale. Ni vizuri nikwambie.
Kwa hivyo watu wa mlimani hawajaanza kuwarm to the
Unajua ni vizuri, mimi nimekuwa, si mimi mwenyewe pia nilimkaribisha Nyeri na kwa sababu ni rais na mimi ni gavana na nikampokea, eh? Lakini hata yeye mwenyewe anajua uchangamfu uliokuwako mwanzo na ule uliokuwa wakati huu kuna tofauti, kwa sababu kuna yale mambo ambayo yalitendeka ambayo hayajakuwa. Unajua watu wa Mlima Kenya huwa sio watu wa Changamka na kupiga nduru na kufanya nini. Wakikasirika huwa wananyamaza. Sasa juzi ulisikia tulielezwa kwamba rais anakuja, tukaambiwa kwamba anatuletea mazawadi, basi tukajitokeza na tumepata.
Na unakubaliana na yeye akisema yeye ni kingpin, yeye bado ni kingpin wa
Hapana, mimi ningetaka niseme hivi, rais ni kingpin wa Kenya, lakini pengine sio kingpin wa mlima. Ukimwona mwambie Mheshimiwa Rais, wewe ni kingpin wa Kenya, lakini kwa mlima, mlima una wenyewe.
Watu wa Embu salale, ati uongo, ati ndakuja niweke uongo. Bana mlikula moto mazee. Sasa jana unajua Amri Jeshi alikuwa anafanya tour yake huko hivyo pande za Embu. After tu ametoka hapo hivyo tu Tharaka Nithi, aliingia huko hivyo. Na ujue sasa Tharaka Nithi kuna story za KIMANI ICHUNGWA alikuwa anapiga story za ati Mount Kenya East na Mount Kenya West. Sasa unajua Embu iko hiyo pande ingine. So kulingana vile KIMANI ICHUNGWA labda na mbogi yake ilibaki wameacha kama wameelewana huko Tharaka Nithi, wakiingia Embu mazee walidhani that mambo itakuwa rahisi, lakini uongo. Unajua sasa wase walikuwa wanatishia Amri Jeshi, yo usiingie Mount Kenya kwa sababu kwa Mount Kenya utafika upate cold reception. Lakini sasa unlike vile watu wengi walikuwa wana predict, Ubazenga amefika mazee na watu wamemdedi. Ukiangalia Laikipia wase walitokelezea, ukiangalia pande ya Nyeri wase walitokelezea, ukiangalia pande ya Nyandarua wase walitokelezea. Although hapo Nyandarua sasa ndio penye mambo ilianza hii mambo ya watu kukua wa cold. Kama kuna mtu alikasikizia mazee ilikuwa ni KIMANI ICHUNGWA pamoja na Faith Gitau, huyo sasa ni women rep hiyo mtaa, pamoja pia na Mwangi Kiunjuri, huyo sasa ni MP huko hivyo pande za Laikipia. Na hao wote wakiona siku mrefu Amri Jeshi yeye hakubonga, lakini Amri Jeshi akichukua microphone abonge zile mamtaa kulikuwa na mangori, wase walikuwa wanamsikiza. Juu hata after vile alienda Tharaka Nithi, after KIMANI ICHUNGWA akibonga, watu kidogo alianza kuishia, lakini Amri Jeshi akibonga mbogi iko intact. Sasa yeye na yeye alifika Embu. Embu saa kumbe hawatambui historia ya Amri Jeshi mazee. Huko sawa amemuonyesha siku mrefu. But mi kama kuna kitu ilinishtua we mzee, usikii saa bana watu wameheckle, uongo uongo uongo. Na mi mpaka nashangaa kama wewe unaweza sikia hizo mauongo ukisikiza hizo ma footages za Amri Jeshi ya kibonga, like inaweza kuwa yeye hazisikii ama yeye ni kulenga analenga ama ni aje. Juu yeye aliendelea kuambia mambo ya stima throughout akisemanga ati vile ni lazima hapa hii mtaa tukuje tuwekee stima, ni ile mradi imetuleta hapa hivi ni ya kuunganisha stima kwa watu 6500. Hapo sasa ndio penye alisema that itachukua bei ya 580 million. But unacheki huko hivyo pande za Tharaka Nithi kabla tufike huku penye anaekea watu stima, kuna MP madamu hiyo mtaa mwenye nilisikia akiheckliwa, alafu sasa akiheckliwa nikasikia Amri Jeshi ameambia hao watu, sala le mtulie bana, hata huyu mama mnataka kumleta mbio hiyo design. Sasa swali yangu ni acha nikuulize, unajua Amri Jeshi mwenyewe ameishi kukua na KIMANI ICHUNGWA, now that KIMANI ICHUNGWA amekwanga akizoza kabla hajafika kwa grau, si ndio? Amri Jeshi ameshajionea first hand that hii grau kinaitangwa grau hayuko pande ya huyu KIMANI ICHUNGWA. So ukiangalia Ruto ata drop KIMANI ICHUNGWA very soonest, ama Ruto ataendelea tu kukaa na mtu mwenye hamsaidii? Juu ukiniuliza KIMANI ICHUNGWA asaidii Ruto Mount Kenya now that yeye hana influence yoyote.
If you all do not believe that Must Go is not fit to run this nation, you need to go and watch Justin Muturi's interview on NTV because he has laid it bare for any common person to understand it. June 25th came with an awakening. And two things happened. You either woke up from slumber and decided to dream again for a better country and decided to fight for this nation, or you decided to continue sleeping. The sleepers, you can't tell them anything about this regime. They see or hear no evil about this regime. But Justin Muturi has kept it very real that Must Go has two personality, one that he shows in the public and the ones that behind. You see that other one for behind pia popping up in interviews and akasirika unaona, eh? Who the hell is this? He has told us that everything Must Go does is a deal. There's money involved. That he wants a people and a team that can sign paperwork without questioning, even in the corridors of the airport, that he has even sold fear to his cabinet. We already knew this thing. But I can tell you for sure, we've just cracked.
Guys, manze mumenibamba. Yaani tuko half time. Mumesikia hiyo blow ya Kahiga, gavana wa Nyeri. Amesema hata yeye alitokelezea. Sasa wenye walikuwa wanasema mlima ilitokea kutokea kutokea mpaka mkamanipulate mapicha, watu walitokea. Na gavana wa Nyeri alikuwa one of them, alitokelezea. Lakini anasema Ilikuwa kule yake, alipewa yake, alikula vizuri na akapeana feedback ya kwamba mlima iko na wenyewe. So usijisumbue kujanga unaacha, lakini mlima iko na wenyewe. Sijui mnangojea feedback gani ingine. Sijui mnangojea feedback gani ingine. Na mmeona kuna ma injury hours kama yenye ilikuwa Ol Kalou na Nyandarua, na game bado haijaisha na ameanza kupata ma feedback na bado mnangojea Gachagua. Msingojea Gachagua. Half time na bado umeanza kupea hizo mablow. Haya, hii ni mlima. Kuleni. Ndio game ikiisha tutawapea feedback na analysis. Haya.
Nataka nikwambie ile kazi umetuambia ya Kiambu, out of the housing fund, ile pesa tumeweka Kiambu is a total of 46 billion yenye inafanya kazi hapa Kiambu, na tunakushukuru na tunakuambia uendelee na hiyo kazi. Kazi ya kelele isikuweke uoga hata kidogo, sababu ile kazi tulikupea ni hiyo ya maendeleo. Asante, Mungu akubariki.
Democracy cannot operate unless we are tolerant. You tolerate your friend, your neighbor, to have an opinion different from yours. You don't have to call him names. He has a right to differ from you. That is his fundamental right. And he was not made so as to be managed by you or guided by you.
The Gen Zs, it does not end up there. Let it flow downwards up to the county, even the ward level, so that we get what we want for our country.
Mimi kama ningeambiwa nitakuwa around mpaka 2040, sijui ningekaa namna gani. Unaona vile nahangaika na hii ya kusukuma hii. Hii yetu ukipata 5 years una sweat. Ukiongezewa 5 unasema wacha itoshe, wacha mimi niende nyumbani. Heri hiyo yako unaweza kusukuma popote mpaka 2040. Hii yetu hii ni ngumu. Hata hawa waheshimiwa wanajua hii yetu iko tabu.
Lakini jameni, itakuwa ngumu kidogo kama mtu ako na njaa, umaskini, mtoto hajasoma vizuri, utajivunia kuwa Mkenya kwa njia gani?
Basi nyamazeni, atapata nafasi ya kuongea. Wewe kijana, wacha kunijibu, unanijibu kama nani? Kama umeleta kisirani kwa hiyo mkutano utoke. Hauwezi kuja hapa na kuharibu mkutano. Please, tuheshimiane.
Second term labda urudie Sugoi Secondary. Second term labda high school. Vile umetuonesha mzae jo. Umetupanga jo. Yaani tunapara, ona vile nimeparara na nilijipaka lotion asubuhi. Siku hizi hata wanaweka detergent kwa lotion. Yaani economy imeharibika. Siku hizi manze jo.
I want to tell you guys, if there is a president I have ever seen being the true symbol of national unity, it is none other than William Samoei Ruto. Why am I saying this? Even the Kalenjins are crying. What does that mean? Ruto is fairly distributing the suffering across the country.
Don't buy into the political rhetoric of trying to divide you into tribes.
Yes.
Our problems are not tribal. There is no Kikuyu problem, there is no Kalenjin problem, there is no Luo problem, there is no Somali problem. There is no Kamba problem.
Yes.
SHIF share knows no tribe. The university funding model knows no tribe.
Yeah.
Joblessness knows no tribe. All these problems that we point out, they do not know any tribe.
Yeah. A few moments later.
Happy time, happy time.
The revolution about to be televised. You picked the right time, but the wrong guy. I want to perform their favorite song, but you know they love the Sue.
What song?
Yeah, that song.
That song?
Maybe I think about it.
Oh no.
You know what? I slow it down. Say, ladies, do me this solid.
Ooh.
Eagle One, hey, they not, they not, they not like, hey. You think that they gon' let you disrespect Pop, nigga? I think that Oakland show will be your last stop, nigga. They confound, I don't know why you still pretending. What is the owl? Bird niggas and bird bitches go. The audience not dumb. Shake the stories how you want and Drake, they're not. Rabbit hole is still deep. I can go further, I promise. Take that some P rest there for bitch and you Malibu mo. Ain't no non boy, yeah, bar boy, fresh Gatorade or something. Since 2009, I had this bitch jumping. You niggas will get a wedgie. He flipped over your boxer, what over your phone? The other batch, no option. What was it? They was that straight, they posture. Got famous all the big Compton. Right, this for the doctor. Tell the pop star quit hiding. Fuck a caption, won't action, no accident, I'm hands on. Fuck around, get polished. Fuck my way from while he was in jail. That's conniving. They get his face tatted like a bitch apologizing. I'm glad D Rose came home, y'all didn't deserve him either. Nigga like you to the city, nigga better not speak on some. And your homeboy needs a Peter. The predator moving fly. The name gotta be registered and placed on neighborhood watch. I lean on you niggas like another line of I guess all eyes on me and I'ma sit it up the. Put the wrong label on me, I'ma get 'em. Sweet chin music and I went past them. How many stock do I really have in stock? 1, 2, 3, 4, 5, plus 5. Keep it ass, 8, 69. Freaky ass niggas get the steady ass. Freaky ass niggas need the steady ass inside. Get the West up here right now, we outside. Eagle One say, huh? Once upon a time, all of us was in frame.
To my fellow young Kenyans, if you are not a registered voter, please, please make the time to go and register as a voter. Because Kenya's future depends on you and me. So how do you register? There are IEBC offices in every constituency, and that is where you register. So please find the location of the IEBC office in your constituency and register. All you need to carry is your identification card or your passport. There are those who are saying that Huduma centers are registering voters. Huduma centers do not have an IEBC desk as of now, maybe later. So please go register and let's prepare to save Kenya together. And for those who have registered, please go to the IEBC portal and verify your details. Please.
Here I come. Oh, here I come. Oh.
Now, so some of you, you are very wicked. And I don't have up to 10,000 subscribers on YouTube. Some of you, you are my village people. You are my village people. I will not say, I will not hide mouth. All of you, you are my village people. You are the one that is following me. Go and subscribe to my YouTube to prove to me that you are not my village people. Thank you.
Hello.
Kusambaza hiyo message.
Thank you. Thank you.
Fagia wote.
What? I'll take it to all the corners of Kenya.
Karibu, karibu. You take it to the entire nation.
Yes.
Eh?
Yes.
It is a very solid car.
Thank you, sir.
Ndugu yangu, fagia wote.
God bless you. Kazi yangu.
Asante. Ndugu yangu. Good luck, my brother.
Thank you so much.
Good luck. Good luck.
God bless you. I appreciate it.
All the best.
Thank you, sir. It's time
For a fresh start. Tunafagia wote. Your Excellency.
Aya, alafu matopare. Okay, matopare. Matopare. Topa, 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 topa. Matopare. Matopare, topa, topa.
Nitazidi kuongea kwa niaba ya Wakenya.
She asked me, baby, where you from? I told her Kenya. Kenya.
I beg of us, I really want to beg of us today, as the chair of UDA, let's stay focused to what it is we promise those hustlers. Because if we don't deliver, those hustlers will send us out of power and they'll send us with vengeance. So let us talk about roads, electricity, education, health, pipes. Let's tone down on the politics. It is not healthy. It is not healthy. It is the wrong time.
Kuna nchi inaweza sikia kuchukua William Ruto, wanaweza mchukua kwa sababu sisi wananchi we don't need him. Ametuchosha. Ama nyinyi hamjachoka? Mjachoka na Ruto? Ule mtu anataka kuchukua William Ruto, you can take him for free, take Wetangula for free, take Mudavadi for free. Tunawapea hizo takataka zote waende waongoze if they are good to you.
Majenzi mko, kazi mnafanya kwa mtandao ni mzuri sana, na tunapongeza nyinyi, na muendelee. Mtaendelea, mtaendelea, lakini mtandao peke yake haitoshi. Tunataka mjiandikishe kama wapiga kura, wale watu ambaye watakomboa Kenya hii, wenye kuamua Kenya itaongozwa namna gani ni hao majenzi wetu mwaka wa 2027. Lakini hamwezi amua Kenya itakaa namna gani kwa simu peke yake. Lazima mchukue vitambulisho, lazima mjiandikishe kama wapiga kura. Siku hiyo ikifika, muamke saa 9, muungane na sisi na wengine, tuende pale kwa debe, tutafute uongozi wa maana ambaye utaheshimu wa Kenya, utaheshimu demokrasia na utakubali kufanyia kila mtu maendeleo. Tumekubaliana majenzi?
Hata nasahau tarehe ni gani. Mi sikuwa na hii tarehe kwa kalenda. Na mi hata sina haja nayo. Mimi chenye niko na haja nayo ni serikali ya 2027. Huyu mkata ushuru tumtoe na tuungane si wote.
Mimi hata vile naona nisha reject hiyo finance bill 2025. Ningoje tu date ya maandamano. Juu mambo yendi bana, mambo yendi bana. Mimi hata wafanye nini, mimi nisha reject. Mfanye nini, nisha reject. Mfanye nisha reject. Nime reject. Mtoe date ya maandamano sasa bana.
Kwanza mimi kwanza ikifika 2027 naiba mpaka kura ya madhangu na budangu. Sitaki warudi tu huko tena. Si mayouth chachanuka. Madha zetu bado. Ruto unaenda home na 13 parliament tunaivunja. Uende home wote tuanze fresh.
Mr. Speaker, sir, I'm here to address you. You must go. Ruto must go. Tuko hapa na hatuendi. Tuko hapa. Tunalala huku na hatuendi. We don't fear you guys. You hypocrites. We don't fear you. Mr. Speaker, we don't fear you. Tuko ndani. We stormed inside. Sisi ni nani? I'm inside. Niko ndani. Na tunamalizana na nyinyi. Come. Tunamalizana na nyinyi. Mmetutesa sana. Today is today. You must hear our cry. Sisi ni sisi. Mtatusikiza. Hii ni bunge yetu. Ni sisi tumewafanya mko hapa. This is our parliament. You must hear us. Kama hamna masikio, tutawafanya msikie. Poa manze.
Sha nini? President, tunataka kuambia uko na miaka 2 katika ofisi, na hawa wananchi hawa they will punish you, na hata ukiwa na pesa watakutoa nje.
Wacheni tu mimi niseme na mapema. Ndio kama kuna list inaandikwa mniweke kwa list. I can't wait to reject Finance Bill 2025.
I can't wait because I know it will be something absurd. It will be something mental. I can't wait. Mniweke kwa list jameni. List ya reject, reject.
Idiots who don't want to participate in the affairs of their nation. They think things will just work in and of themselves. Then they are tribalists. And these tribalists, they think that they are only safe with people who are from their tribe. And tribe can mean people from the same culture, same language, or same culture. Then they are citizens. These are individuals who are responsible and know that when you want to be served, you must give those who have the desire and the intellectual capacity to serve you. In many societies, it is only a small percentage of people that can be called citizens, not more than 5%. And if a society wants to grow in the right direction, civic education is what will help the idiot and the tribalist to become a citizen.
Sisi sote tutakutana.
Victory! Victory! Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka! Come on, Sri Lanka! There we go! End of the story! End of the bloody story! Bloody hell! Woohoo! Victory! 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 Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka! Come on, Sri Lanka! There we go! End of the story! End of the bloody story! Bloody hell! Woohoo! Victory! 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 Here we go! Is it crazy, no?
E Mungu nguvu yetu, itoe Ruto Kenya, hata kama ni angalau na ajali. Sisi Kenya tumechoka na Ruto, maisha imetuharibikia, analipisha mpaka sodo ya wamama. Bure kabisa Ruto, we don't like you, go home. Sasa tafuta kiongozi ambaye anapenda mwananchi na anapenda kijana kama sisi.
They want to be described as honorable even when they are horrible. They acquire things which they have not worked for. They promise us things that they know they will never deliver. And there is no shortage of such men and women in the African continent.
Now, Why do you want Ruto gone?
Hey. We want Ruto gone because he is killing innocent people. He's wanting to pass the Finance Bill 2024. He's putting tax on sanitary products that girls can't even buy. He can't go to school. He's corrupt. He's taking the money. He needs to go.
Yes.
Out. Get out. If you're going to raise anything, start with your hairline.
Nice.
Control, Alt, Delete, Ruto. The drunk did better than you. Drunkard did better than you.
Nice.
Now the next election, unajua hawa ndio watakuwa nasema fagia wote ama mtasema namna gani?
Yes.
This generation, they use their might because they didn't vote.
Yes.
The largest vote in the last election.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.